Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ikiwa ni pana, yani tunahitaji Simba iwe na vikosi vitatu.
Sasa shida hapo kwenye swala la muunganiko ni wachezaji wenyewe au shida ni kocha unadhani?
Shida ipo sio kwa kocha tu. Kocha anawasikiliza viongozi, kocha anawafundisha wachezaji. Kwa kuna vitu vitatu hapo. Kwa benchi la ufundi, wachezaji na viongozi wanahitaji wakae, waite wachezaji, kila mtu atoe dukuduku. Unajua mkitoa dukuduku kila kitu kinaenda sawa. Kwa naamini Simba hii itarudi kama ile Simba 2020 kaka. Simba 2020 ilikuwa na vikosi vitatu. Nakumbuka tumaicheza mechi mfululizo kama nadhani unakumbuka, tulicheza mechi mfululizo. Ile yote inatokana na kikosi kipana, yani kila mtu anacheza, ndio tunachohitajika. Yani Simba hii Simba imefanya usajili ambao ni mkubwa, hata National Ahly hawafiki kwenye usajili tuliofanya. Kwa hiyo tunahitaji sasa kuliona lile jasho ambalo Mo Dewji katoa pesa yake mfukoni linapambana, yani wachezaji wanalipambania.
Wewe ni mtu wa football, umetazama mechi za Yanga pia kwa watani zako sasa, kwa usajili huu ambao umeshafungwa hivi sasa, ni mchezaji gani ambaye ukimtazama unasema hapa kama watani bwana wamekula za kichwa, yani wamepigwa?
Kwa kikosi cha Yanga? Konkoni.
Mshambuliaji yule.
Pale wamepigwa za kichwa, pale hamna mtu. Du.
Mbona kashafunga mechi hizi kadhaa ambazo amecheza?
Sasa ile goli alofungwa hata ukisimama pale utapigwa na ule mpira na utafunga. Pale hamna mtu. Yaani katika mtu ambaye amekosea kusajili yule namba moja. Yule walisajili walitishiwa na ule urefu. Wakajua labda striker kwa sababu ni mrefu anaweza akafunga. Labda nikukumbushe kidogo. Mchezo aliocheza juzi ulishinda 5. Kuna mpira mrefu ulipigwa, akaruka yeye kaukosa, lakini Kibabage akaruka akaupata. Mpira huo huo yeye umempita, Kibabage kaupata. Atakao ujiuliza hapo Kibabage na yule nani mrefu?
Konkoni mrefu.
Konkoni mrefu. Kwa nini mpira kaupata Kibabage? Yaani hata timing hana ya kurukia mpira kuna nini? Kuna mpira mmoja ulipigwa, baadaye aruke apige kichwa, karuka mguu kanyoosha na kichwa kakunja hivi. Kwa hiyo maana ataka apige kichwa na mguu moja kwa moja. Sasa hapo unasema kuna strike hapo. Pale hamna mtu.
Kwa hiyo Konkoni anahitaji hata kupewa muda baba kuonyesha vitu.
Yule hamna hata cha muda. Unajua muda wa mchezaji. Unajua mchezaji ukitaka kujua mzuri, ile touch yake anavyotuliza mpira, anavyo press, anavyoangalia sehemu ya kupitisha pasi zake, unajua huyu mchezaji. Lakini yule hata mpira akipiga unaenda kimashaka mashaka, unaona mpira umeenda ule, japo mtu kwa mlenga, mpira umeenda kimashaka mashaka. Kwa hiyo pale unaona kabisa hapa mchezaji hakuna. Mbona Max moja kwa moja siku ya kwanza tunacheza tukasema yule mchezaji. Yule kwa nini yetu mkatae? Yule na Nzinze 10, yule ndo mmoja.
Ukitazama sasa kwenye kikosi chao hicho hicho cha Yanga, usajili wengi wamefanya, usajili wengi wamesajili. Nani ambaye unaona wachezaji wawili au watatu na kabisa usajili wao ni mzuri kuliko madirisha yote ambao wamewahi kufanya usajili?
Usajili wamefanya mzuri, wamefanya usajili wa Max Nzengeli mzuri, wameenda kufanya usajili wa Pacome mzuri, usajili wa nani yule nani yao pia mzuri. Kwa sajili hizo tatu kidogo wamejitahidi.
Kwa kweli Simba Sport Club wachezaji watatu ambao wameingia kwenye dirisha hili kubwa, baba na mwana, nani ambaye unasema huu usajili viongozi ni superb, usajili utatusaidia sana unye?
Kama kawaida siwezi nikaacha unazi na unafiki. Mimi mchezaji wangu wa kwanza kabisa, yani mpaka mimi mwenyewe nilistushwa na zile taarifa, ni Che Malone. Rebeki nimemfuatilia muda sana yule kweli, na hapa big up sana. Ukija hapa kiungo Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye kweli nilistuka. Ukija Harubin Kramo, mimi ndo hao watu ambao nilikuwa nawashuhudia. Hao wengine nishawazoea, lakini hawa nilikuwa nawafuatilia sana. Hasa Harubin Kramo ni mchezaji ambaye toka tunacheza naye ASEC Mimosas, yule mwamba nilikuwa namtamani sana. Kiukweli nawapongeza sana msimu huu, wametutendea haki mashabiki.
Tumalize na hapa, timu ya taifa iko kambi Tunisia na mchezo siku ya Alhamisi dhidi ya Algeria, mchezo wa kuwania kufuzu kucheza AFCON. Kuna baadhi ya nyota ambao majina yao yalikuwa yamezoeleka mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwa hivi sasa hajaitwa. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na Faisal Salum Feitoto. Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa nyota hao kuacha, na je, ni kweli kwamba viwango vya hawa nyota ambao hawajaitwa vimeshuka?
Siwezi kuzungumzia kama kiwango kimeshuka. Inaweza ikawa kiwango hakijashuka, lakini yule aliyoitwa akawa na kiwango kikubwa kuzidi huyu ambaye kiwango chake kilikuwa hivi. Lakini ukisema kiwango mchezaji kimeshuka, siwezi nikalizungumzia sana hilo. Lakini naona kocha akafanya sahihi. Umeona, kwa sababu sio kila siku unaweza ukala ugali tu. Siku nyingine unaweza kununua wali na ukala. Umeona?
Una maana gani ukisema hivi?
Na maana sio kila siku kikosi cha taifa kiwe na wachezaji wale wale. Kwa sababu kuna vipaji chini vinaibuka. Umeona, kwa sababu kama kuna hawa wengine wanacheza nje huko, umeona, bado kuna vipaji vingine ndani vimeibuka. Umeona kama yule Jahoro kipa wa Geita, kipa wa Geita. Umeona yule ni kipa mzuri sana. Hata mimi ningekuja kushangaa kuona yule kaachwa. Umeona? Sisi tunaenda kuangalia mechi nyingi sana, nikimuona yule anavodaka mpira, nasema huyu ni kipa. Hili ni taifa limezaa kitu kizuri. Hii ni dhahabu la taifa. Kwa hiyo ndio maana pia akaitwa kwenye kikosi cha taifa. Kwa hiyo ndio maana hata wengine kuachwa mimi sijaona ajabu. Umeona? Mbona Manula alikuwa kila siku Tanzania wani hajaitwa kwenye kikosi, ndio sababu ni majeruhi. Hata ingekuwa sio majeruhi asingeitwa, nisingeona ajabu. Kwa sababu siku zote kipa ukitaka kumuona bora vile anavodaka na ukuta wake anavyotengeneza. Kama yule kipa wa Geita Gold anaweza kutengeneza ukuta hivi na hivi, kwa nini asiitwe kwa timu ya taifa? Kwa nini mabeki wengine wasiitwe kwenye kikosi cha timu ya taifa? Kwa nini mastriker wengine wasiitwe kwenye kikosi cha taifa? Kama hivi tunamzungumzia Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye ameibuka ghafla na kufanya mambo makubwa. Unaona kocha kamuona, kamuita kwenye kikosi cha taifa. Hatuwezi kuzungumzia labda huyu kwa sababu wa Simba wale kwa nini hawajaitwa, au yule Faisali kwa sababu alikuwa na maneno maneno kwa nini hajaitwa. Kuna kitu hakijaonekana kwake.
Watu wamekuwa wakilalamika wanasema bana, ile nafasi ya Mkude bora angeenda Faisal Salum. Ni kweli kwamba kwa hivi sasa yani Mkude amedrop kiasi hicho mpaka wanasema ile nafasi bora angeenda Faisal Salum, wakati kuna kipindi Mkude alikuwa akiimbwa. Yani Mkude na Faisal yupi bora kwa hivi sasa?
Mkude na Faisal kwa hivi sasa Faisal yuko juu, lakini sasa tukiacha sports, tukiachana na makando kando, sasa tunaingia kwenye sports. Siwezi nikashangaa kuitwa kwa Jonas Gerald Mkude kwa sababu ni mchezaji ambaye nchi hii hawajai kutokea, ndo katokea yeye. Kwa sometime mpira unahitaji uzoefu. Kwa huenda kocha kaangalia uzoefu alionao Jonas Mkude, kaangalia Faisal, basi ukiachana matatizo ya pale na pale, acha apumzishe kidogo, ataitwa, itafika muda ataitwa Feitoto. Yeah.
Bana, nilikuwa nazungumza na baba na mwana pamoja na Kiwale. Hao ni mashabiki kindakindaki, sio wa Simba peke yake, ni washabiki wa football, na umesikia uchambuzi wao kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kwa Simba Sport Club kikosi chao namna ambavyo wamekiona, pia kwa watani zao Dar es Salaam Young Africans na yale ambayo wamekuwa wakiyapitia kwenye ushabiki wao hapa Tanzania. Unaweza kuwafuata pia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram natumia Instagram pia.
Baba na mwana.
Official Kiwale.
Hiyo ndio mitandao ya kijamii ya Instagram. Mimi natumia Scope Boy pale Instagram. Usisahau pia kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za kimichezo. Till next time, bye bye.